Hi baby.
Hi, Mona.
Mambo.
Sasa yeye mmesalimia Kiingereza sasa. Hi baby. Love you so much.
Welcome, guys.
What sijui maana yake love you so much maana yake nini?
Weka begi langu pale.
Ah, begi hapa eh? Najua basi mwenzangu. Na usio kulala kidogo. Eh?
We'll be having our makeup
Ah. Lakini simple simple kidogo.
Yeah, unang'ang'aa.
Na sasa akasema mzee wa poda. Ah, tamari.
Unakutana na mke wako usiku wa kutokea kama zombie.
Unahama nyumba.
Male. Hello, karibu katika episode ya kwanza ya maisha halisi kabisa ya hapa kwetu Tanzania. Wazungu wanaita reality show.
Yes.
Ambapo anatafutwa mwana misuli atakayoshinda wenzie kwa muonekano wake wa mwili, lakini pia mwanamitindo atakayekuwa taswira na atakayevutia vijana wengi hapa Tanzania kutokana na staili yake ya mitindo. Na jina la show hii inaitwa Kamal Steel Mr Tanzania 2017. Jina langu ni Mona Lisa.
Jina lake ni Mona Lisa. Na mimi jina langu ni Shafii. Mona Lisa mtanashati, umeona? Hivi anaitwa mtanashati wa kike.
Mrembo.
Ni mrembo na amependeza haswa. Basi nikwambie tu washiriki wetu waliweza kupeleka maombi yao kupitia tovuti yetu nzuri kabisa, tovuti ya www.tzbbf.org, inapita kwenye screen hapa. Na kati ya washiriki hao ni washiriki 500 waliweza kuomba maombi hayo kutoka Tanzania nzima, ambao walihisi kabisa wanaweza wakashinda, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, washiriki hawa 100 tu ndio walibahatika kuingia katika mchujo wa awali.
Yeah.
Unataka kuwaona eh? Jinsi jasho lilivyotoka kwa raha zako. Hengo hengo, twende tukaangalie.
Wewe unafanya nini?
Eh?
Yaani mimi nakutafuta kwa kumbe umekaa hapa umelala.
Mbona umeharibu, umeharibu, mbona umeharibu. Umeharibu.
Ha, nilichojaribu ni
Mimi kwa nimeota hapa nawaza ni gari, yaani nawaza kabisa yani ni umeharibu mbona.
unawaza gari.
Nilikuwa nawaza ni kwa nini mimi nisingekuwa nahudhuria labda kunyanyua michuma na nini, leo hii ningepata gari na mimi ningeendesha.
Ah.
Unajua hapa nilipo mimi nilikuwa nimewaza kama nimeshinda vile. Yaani Mona Lisa umeharibu pozi. Yaani kuna siku moja hivyo hivyo nilikuwa naota nahesabu hela, maana nikashangaa wewe njoo ukanunue mkaa 500. Yaani mimi mtu kama hivi. Yaani nawaza kabisa ni kwa nini nini.
Usichukue kirahisi rahisi tu kupata gari. Anyway, Shafi, hebu turudi sasa. Twende tukatazame mchuano walipokuwa wanachujwa.
Wale 100 hapa Dar es Salaam kwenye jengo la Mayfair Plaza ndani ya gym ya Bodyline. Na reality show hii itakupeleka wewe mtazamaji ili kuweza kuyafahamu maisha ya hawa washiriki, matarajio yao, nini wanachokiwaza, hisia zao kama za Shafii.
Ndoto zao kama za kwangu mimi nilizokuwa naota hapa, kujituma kwao, familia zimeweza kuwaombea na kuwaunga mkono katika kushinda tuzo hii ya kipekee zaidi. Unajua kuombewa ni jambo muhimu sana.
Sana.
Unajua kuombewa jambo muhimu sana ili kuweza kushinda tuzo bora na aina yake na ya uhalisia, au sio mrembo Monalisa?
Swadakta kabisa.
Mtanashati.
Swadakta kabisa.
Swadakta. Kama vipi basi twende sehemu ya kujiandikisha ili tuweze kujua kwamba kuweza kufikia umefikia wapi, kuweza kujua umefikia wapi.
Sikia, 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 sikia Shafii. Mbona una haraka kama unaoga nje?
Hamu, unajua mimi
Kabla tujaenda huko kwenye uandikishaji, twende tukamtazame director wa Kamal Steel Mr.
ndio.
Tanzania 2017, director wa mazoezi.
I wish ningemjua before.
Ili ufanyeje? Huyu bwana ni Mr. Tanzania wa kwanza kabisa ambaye alishinda miaka miwili mfululizo, mwaka 96 na mwaka 97.
99,
96 na 97.
nilikuwa chuo kikuu.
Anaitwa Mr. Fike Wilson. Lakini pia utapata kumsikia katibu mkuu wa Tanzania Bodybuilding Federation Mr. Francis Mapugilo akitueleza ni jinsi gani kambi ya washiriki itakavyokuwa ile ya kuwaweka sawa ama bootcamp. Endelea kulala sasa.
Hatari.
Endelea kulala.
Ushanikosesha. Unajua mimi zingine kupitia ndoto zingine ningekuwa nimeshaendesha hata gari. Leo sijui hata kuendesha hata gari. Twende tukaangalie kwanza. Jamani gari.
Director wa mazoezi wa kambi hii hapa ya Kamal Steel Mr. Tanzania 2000 na
Gari. Moja gari hilo. Gari jamani inapatikana. Milioni 10. 10 10.
Twende.
Wapi?
Yaani ndio unapiga kizembe hivi unataka gari? Twende.
Subiri kwanza.
Twende mpaka 10. Moja. Moja.
Moja
Nyanyuka basi faster. 2.
Subiri gari hilo.
2 twende.
2 2.
3. 3.
Mama, wewe umeona?
Yaani wewe ndio unataka kwenda kukutana na director wa mazoezi.
Sasa ndio. Ndio.
Ndio uko tayari kukutana naye hivyo kizembe zembe?
Basi napiga 10.
Twende.
10.
Tunaanza tena upya 1. Wenzako huwa wakati unafanya haraka haraka yani.
Twende.
1, 2, 3, 4, 5.
Subiri kwanza. Mama gari mama gari. Naona watu hawajaniona.
Twende bwana. Twende tukakutana naye bwana. Ila mimi lazima nimwambie.
Hamna watu hapa.
Lazima nimwambie kwamba huwezi. Na nikikuta
Milioni 10 zao basi. Hui. Yala we.
na lazima nimwambie kwamba umechemsha.
Acha umbea, tunaweza tukauana. Kumbe hizi push up zina wenyewe.
Wewe, yani vipusha viwili tu, serious.
We.
Viwili ndio kwa unataka kushinda gari.
Bwana.
Mwili ushakomaa huu.
Unatia aibu.
Samaki mkunje ngali mbichi.
Ndio tunakuja kukutana na director wa mazoezi.
Da.
Kweli Shafi?
Mbili we, mbili nyingi ujue. Ushirikiano ulioonyesha. Maana nikaenda nikapiga tena. Nikaipa. Nakuta nataka nirudi tena hivi mwili tena afadhali ungenikuta niko hospitali.
Mwili unakataa, unagoma.
Maana kuna siku moja mimi napiga push up mara kwanza, ya pili, ya tatu nikustuka niko Muhimbili.
Mama yangu.
Najiuliza nifikaje fikaje? Wewe umeona, acha tu. Wacha wanaoshinda washinde.
Of the tiger. Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds, still we take to the street for the kill with the skill to survive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us now with the eye of the tiger. Rising up, straight to the top. Has the guts, got the glory. Went the distance, now I'm not gonna stop. Just a man and his will to survive. It's the eye of the tiger.
Umeona? Shafi.
Oh. Karibu sana.
Ama vipi bwana brother?
Uko poa?
Shwari.
Asante.
Eh bwana.
Karibu sana jamani.
Asante.
Haya.
Usimwambie kama nipiga push up wewe.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia tutakuwa na Mr. Tanzania wa kwanza kabisa.
Yeah.
Wa kwanza kabisa Tanzania kwa miaka miwili mfululizo, 96 97, 97 98.
Miwili. Eh bwana.
Lakini yeye ndio aliyeleta mashindano haya ya bodybuilding Tanzania. Hivi sasa anamiliki gym yake mwenyewe kabisa Kinondoni, lakini pia ni mtayarishaji wa filamu, muongozaji wa filamu na mwigizaji pia. Director wa mazoezi wa kambi hii hapa ya Kamal Steel Mr. Tanzania 2017. Fike Wilson, karibu sana.
Yes, asante sana. Nafurahi.
Sasa fike.
Kapiga push up mbili kashinda.
Mbona huo umbea? Huo umbea.
Hapana, inachukua muda kidogo kidogo, naweza kafika mbali.
Hebu kwanza subiri ngoja niulize. Hivi wewe ulianzaje anzaje? Maana mimi mbili tu pale chali. Wewe ulianzaje anzaje?
Oh, ni hivi. Mazoezi unaweza kaanza wakati wote ukiwa mdogo au ukiwa mkubwa, lakini kwa mimi nilianza nikiwa kijana mdogo tu, miaka kama 10.
Ha?
Nilianza nikiwa na miaka 10 mazoezi.
Inategemeana.
Sasa ulianza mazoezi ya kawaida, ulianza moja kwa moja bodybuilding?
Hapana, sikuanza na bodybuilding moja kwa moja kwa sababu nilikuwa ni miaka 10.
Okay.
Nilianza kama boxer kwa sababu katika familia yetu sisi kaka zangu wengine walikuwa wananyua watu wa mazoezi, lakini mimi nilianza kuwa kidogo kidogo nikifanya mazoezi ya ngumi, lakini baadaye nilipokuwa mkubwa, nilipofikisha miaka 16 nikaanza bodybuilding.
Wow.
Na chuma changu cha kwanza ilikuwa ni crankshaft.
Uh-huh.
Niliokota garage siku moja na kwenda mashine, mama alinituma kwenda kukoboa mchele, kula kule nikaona crankshaft. Nikaichukua hii.
Uh-huh.
Nikakumbuka gym nilipofanya mazoezi ya ngumi, labda inaweza kanisaidia kujenga mwili.
Okay.
Siku nyingine tena nikaja nikapita maeneo yale yale, nikakuta nyingine ya pili, sababu ilikuwa tunakaa karibu na garage.
Uh-huh.
Eh bwana.
Kwa hiyo nikawa nazo mbili zile.
Kwa hiyo zikabalance.
Zikabalance, nikaweka chuma katikati. Lakini ndio mwanzo nakumbuka bodybuilding inaanza kwangu mimi.
Okay.
Subiri bwana. Zilikuwa zina uzito gani?
Nafikiri kwa moja na weigh kama kilo 15.
Kazi ipo.
Moja 15 na nyingine 15. Kwa kama kilo 30 jumla.
Miaka 10.
Umesikia hiyo sio sababu, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema mimi siwezi kufanya mazoezi kwa sababu sina gym. Ina maana yani hata nyumbani unaweza ukaanza mwenyewe taratibu.
Yeah.
Haya bwana, ulianzaje haya masuala ya bodybuilding au nani alikupa wazo la kuanzisha bodybuilding Tanzania?
Huh? Center.
Mashindano ya bodybuilding.
Hilo ni swali zuri, nimelipenda kwa kuwa watu wengi nafikiri hawajui ili watu walikuwa limetoka wapi, lakini nikiangalia miaka 20 na kitu iliyopita nyuma, kama labda 91, 92, nilikuwa na magazine inaitwa Flex Magazine. Flex Magazine ni gazeti ambalo mabodybuilder duniani kote huwa wanalisoma kupata maelezo na kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa na gazeti ile mwaka 2001. Baada ya kulisoma soma ile gazeti nikawa nimepata anwani za mwalimu wa mazoezi anaitwa Joe Weider.
Joe Weider yeye ndio mwalimu ambaye amemfundisha Arnold Schwarzenegger, wakina Sylvester Stallone, Rambo, wote wametoka kwa hiyo mwalimu Joe Weider.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikaanza
Schwarzenegger unamjua?
Schwarzenegger huyu huyu.
Yeah.
Schwarzenegger huyu huyu.
Arnold Schwarzenegger
Huyu ambaye ananilii gava.
governor amefundishwa na huyo Joe Weider ambaye ndio mwalimu wa walimu, champion, ambaye yeye mimi baada ya
Okay.
Jeez.
kumwandikia barua kuhusiana na mambo ya fitness, akasema Fike, mimi siwezi nikakusaidia zaidi ya kukupa subscription ya magazeti yangu ambayo ni mawili, Flex na Muscle and Fitness.
Schwarzenegger.
Kwa kusoma haya magazeti kila mwezi utaweza kuwasaidia wengine.
Okay.
Yule mzee alikuwa na maono mengi, kwa sababu kweli baada ya hapo mimi baadaye nimekuwa kama baraka kwa mabodi wengi, vijana wengi nimepita kwenye mkono wangu mimi.
Okay.
Lakini baada ya kumwandikia barua Erwin Street America, aliniambia wewe, mimi nitakusaidia kwa magazeti tu, wafundishe wengine.
Wow.
Kwa hiyo mimi ndipo nilipoanza bodybuilding 91.
Kwa hiyo ulianza kwa kusoma vitabu vile ndo sasa Watanzania
Yeah, kitabu
Sasa kwa nini ulikuwa wewe Mr. Tanzania kwa miaka miwili mfululizo? Is it because wewe ndo ulikuwa mwanzilishi au kulikuwa hamna mtu wa kukushinda misuli?
yeah, ni hivi wakati wa mimi naanza bodybuilding mwaka 91 hiyo nilikuwa niko blind. Nilikuwa bado sina ufahamu mpaka nipo Joe Weider alipokuja kunipa mwongozo wa jinsi ya kufanya. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 mfululizo nilikuwa nikifanya mazoezi gym.
Aha.
Na wakati huo nilikuwa na vifaa vya gym, kwa sababu kama nilivyokuwa background I was a boxer.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu nyuma ambao mimi walinipa vifaa ambao walikuwa wananisaidia.
Sasa.
Kampuni ya ZZK zana za kilimo Mbeya chini ya mzungu mmoja Tom West. Mimi nilikuwa ni captain. I've been a leader from toka mwanzo, nilikuwa na captain wa team. Kwa hiyo nilipewa vifaa vya gym. Kwa hiyo ukichanganya na vifaa vya gym ambavyo nilikuwa navyo, ukichanganya mwongozo wa Joe Weider kuhusiana na mazoezi, kwa nilikuwa na vifaa vyote kuanzia kujenga miguu, kujenga tumbo, kujenga na elimu nilikuwa tayari nimepata.
Okay.
Sasa baadaye ikafika kwamba miaka 4 mitano nimefanya mazoezi, nilikuwa na big dream, na mimi kama ninavyojua nimetoka Mbeya, Soko Matola, downtown,
Soko Matola Center pale karibia na umati pale au sehemu gani pale?
Soko Matola. Ya pale pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa na gym pale kwanza nyumbani home. Wazazi wangu mimi walinipa vyumba hivi viwili kwa ajili ya gym, home gym, red gym imeanza wapi?
Na pajua.
Nyumbani.
Nyumbani.
Nyumbani home.
Kwa hiyo mama zangu mimi wako hao watatu. Kwa sababu babangu
Subiri kwanza, mama zako vipi yani?
Mimi sielewa.
Mama zako yani sijaelewa yani.
Mzee
Watatu vipi? Yani mzee yani wanawake
watatu alikuwa.
yuko vizuri.
Kwa hiyo mimi walinipa nyumba, bwana, nyumba yako hii hapa ya mazoezi.
kimila au kidini?
Wewe kaa hapa, vyumba viwili viweka kwa ajili ya gym. Kwa hiyo mimi nikaanza mazoezi pale
Haya bwana, grand finale itafanyika na Mr. Tanzania Kamal Steel Mr. Tanzania 2017.
Vingi twende tukaangalie.
nyumbani, home gym.
Sawa sawa.
Lakini home gym ikawa kubwa, baadaye tukaanza gym nyingine Sokoine, kwa sababu nafasi kwa mna watu wengi kutoka Mbeya yote mjini pale wanakuja kwenye gym yangu kufanya mazoezi. Sababu mimi ndo nafundisha bodybuilding, nafundisha na ngumi.
No. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa nimekuwa sasa dream yangu kubwa niwe bingwa wa bodybuilding, sababu tayari nimeanza kujenga misuli, mwili umetanuka. Sasa boxing inaanza kuiweka pembeni. Nafikiria nini?
Bodybuilding.
Bodybuilding, muda wote bodybuilding, nawasiliana na Marekani na Joe Weider, siku zinaenda nafanya bodybuilding. Kwa hiyo ikafika baadaye nafikiria kwamba okay, I want to get big. Labda nije kuwa bingwa baadaye kama Arnold Schwarzenegger, kwa sababu Arnold Schwarzenegger alikuwa ni Mr. Olympia na Mr.
Yeah, nakumbuka.
Universe, Mr. World. Kwa hiyo nikafikiria kwamba okay, kama Arnold alikuwa Mr. World, Mr. Universe, what about me? Kwa hiyo baadaye na mimi kwa sababu ya dream ya boxing ipo, I want to be like Mike Tyson, lakini nafikiria nataka kuwa kama nani?
Arnold Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger. Basi wapi nitahamia nitoke niwe juu?
Ndo kafanya mashindano.
Sikufanya mashindano. My dream was to come here in Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu jogoo wa shamba si hawiki mjini.
Town
Mimi nilitoka zangu Mbeya straight nikaja Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Nikafanya tour gym moja baada nyingine, lakini most of the gyms nilikuta zina vifaa fake.
ya Kichina unaita.
Sio vya Kichina, vifaa hamna, hawana vifaa.
Okay.
Mimi nilishinda mara mbili mfululizo kwa kuwa nilikuwa nafanya mazoezi kwa mpangilio zaidi. Nilikuwa niko fit sana sababu nilikuwa nafanya mazoezi muda wa masaa 2.5 matatu. Hapa nilikuwa nafanya mazoezi miezi 9 mfululizo. Miezi 9.
Miezi 9.
Katika mwaka nafanya mazoezi miezi 9.
Si mtoto kashazaliwa huyo.
Naanza Januari.
Yaani nilijua unapointia.
Hamna kimfano tu jamani.
Mtoto kashazaliwa hapo. Miezi 9 mfululizo.
Miezi 9 mtu yuko gym.
Yeah.
Na haki ya kuwa mara mbili mwenzangu.
Naanza Januari mazoezi mpaka mwezi wa tatu mwishoni nabadilisha program. Nakuja wa sita mpaka wa saba mwishoni nabadilisha program. Nikija mwezi wa 10 ule ambao ndio siku kipindi cha mashindano, tayari nimekatika mwili yani vibaya mno.
Anyway, enough of Mr. Fike sasa. Turudi kwenye Mr.
Hapa.
Tanzania 2017. Tuambie kwanza, washiriki wakija, wewe kama director wa mazoezi unawafanya nini hasa? Kitu gani tutarajie kukiona yani?
Ni kijana.
Especially siku kama ya leo ya mchujo.
Yeah.
Kitu cha kwanza mimi kwanza tutaangalia wale watu ambao wamepewa muda mrefu wa mazoezi, sababu na wao tumewapa muda mrefu toka Januari mpaka mwezi utakuwa ni muda miezi 9 na yenyewe vile vile.
Okay.
Tunarudi kule kule kama ni enzi yangu miezi
Kujifungua mtoto.
Mtoto kashakomaa hapo.
9. Hata ndani ya miezi 9 tunaangalia watu, je, wamebadilika vipi? Siku ya boot camp tutakuwa na mazoezi ambayo tutaangalia jinsi wanavyokimbia, jinsi wanavyoshindana na weights na nidhamu yao, jinsi gani siku watakavyokuwa. Ndio vitu vikubwa ambavyo tutaviangalia kwenye boot camp.
Okay. Oh.
Tutapima ukakamavu, jinsi gani walivyokuwa wakakamavu, jinsi gani walivyokuwa na uvumilivu kwa ajili ya shindano lenyewe. Ndio vitu vya msingi ambavyo tutaviangalia siku ya boot camp. Lakini pia vile vile kwenye siku ya mashindano tutakuwa na vitu hivi vitatu: style icon,
Okay. Okay. Aha.
photogenic na ile bodybuilding yenyewe wale wenyewe wenye mass ambayo ndio main contest.
Okay. Sasa umeelewa. Kuna Mr.
Nini Mr.
Tanzania, kuna Mr. Hands Photogenic.
Genic na style icon.
Na sasa kama lakini kama Shafi ni style icon mzuri tu, you see, na visuti vyake anapendeza sana.
Photogenic hivi. Yes. Yes. Mtazamaji usi.
Lakini bado style icon inatakiwa awe na look, awe na muonekano, awe na labda six pack.
Sasa ukitoa hivyo tena
Sio tu uwepo kawaida, lakini uwe na muonekano mzuri, lakini bado uwepo na
Maskini Shafi haufiti kokote, maskini ya Mungu. Hafiti kokote.
yaani ukisema tuvue nguo vile sijui ndo masuala yako ni pale kweli max sina. Maana sijakata hata one pack. Sio six pack, hata one pack sina.
baki una.
Na one pack tu ya hivi tu. Yaani tumbo mimi nakuja kwa
Sasa siku itakuwaje kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Siku ya kwanza ya boot tarehe 12 ambayo itakuwa ndio siku ambayo tunaanza mazoezi rasmi. Tutaanza na kukimbia road work.
Okay.
Tunapima endurance, ndio ule uvumilivu. Jinsi gani unaweza kuvumilia. Hapa tutaanzia Masaki straight mpaka hapa borderline. Itakuwa ni kukimbia. Baada ya kukimbia kutoka kule tutaingia straight gym.
Okay.
Gym itakuwa on hardcore, insanity training by Fike Wilson. It will be me. Me against them.
bwana.
Mimi na wao. Itakuwa ni kazi.
Yaani mtu mzima muhenga na vijana
Pumzika.
Na wao.
sasa hivi.
Kwa hiyo weka, weke, mtoe. Toa niweke. Kwa hiyo ndani ya masaa mawili itakuwa ni boot camp ya hardcore.
Okay.
Insanity training by me.
Okay.
Itakuwa ni mimi program yangu na wao.
Sasa baada ya hapo?
Baada hapo na nyewe mtakuwa mnaangalia jinsi tunavyo.
Mimi tena. Mimi mwaka huu lazima nikatike na mimi kabla hujaisha.
Ya.
Nitakuja pale pale kwenu.
Baada hapo itakuwa jioni, na baada hapo sababu sio siku ya finali, tutaendelea mtiririko huo siku baada ya siku mpaka siku ambayo itakuwa finali tarehe 16.
Okay.
Siku ya 16 tutakuwa na insanity pia, lakini insanity ya tarehe 16 haitakuwa ngumu sana sababu jioni tutakuwa na show up.
Okay.
Itakuwa ndio grand final yenyewe. Kwa hiyo hatutakuwa na hardcore boot camp.
Kuwafuata watu wale.
Haya bwana, grand finale itafanyika na Mr. Tanzania Kamal Steel, Mr. Tanzania 2017 atapewa zawadi ya gari ambalo Shafi analiota gari.
Yaani
Yaani gari hiyo ni 2017. Sasa wewe ulivyoshinda ulipata zawadi gani?
Oh, back in the days ilikuwa kupewa gari, ilikuwa ndio tunaelekea kupewa gari, lakini ilikuwa napata hela kama milioni 1.5, milioni 2.
Ila kubwa milioni 1 ya kipindi kile.
Sasa kwa kipindi kile milioni 1 kama leo 10 million, milioni 10 ya leo.
kipindi hicho mimi haikuwa ile 10,000 ile ya blue, alafu ilikuwa thamani kweli kipindi hicho.
Kwa leo tufanye milioni 10.
Sawa sawa.
Lakini ya kwanza pia nilishinda nilikwenda South Africa.
Oh.
Nilipata air ticket na fedha 500,000.
South.
500,000 kama leo labda milioni 2.5, milioni 3.
Sawa sawa Fike. Wewe ni wa kwanza. Mr. Tanzania wa pili ni nani?
George Adolf.
Atashiriki na yeye?
Hapana, sasa hivi yuko Dubai anafanya kazi.
Okay. Hakuna Mr. Tanzania watatu.
Yuko mwingine msanii wa tatu.
Ni nani?
Nyaka Shintwenya.
Kuna wanne?
Wanne. Wanne yupo, sema sio wanne, tunashindana wanaita most muscular.
Okay, lakini Mr. Tanzania kama Mr. Tanzania wako watatu.
Hamna, ni watatu tu.
Kwa hiyo mwaka huu tunampata wanne.
Wanne, ya wanne.
Okay. Unadhani atatoka wapi?
Yaani mkoa gani unamaanisha? Mkoa gani?
Hebu mtabiri kwanza wewe, mimi sitakutabiri. Mtabiri mimi technical director.
Mimi nasema atatoka Dar es Salaam.
Watasema Fike
Wallahi mimi atatoka Zanzibar. Hakika atatoka Zanzibar.
Wewe unadhani atatoka wapi?
mimi
Utasema Mbeya tu.
atatoka Mbeya wapi?
Mtazamaji, unadhani atatoka wapi Mr. Tanzania wa mwaka huu?
Umesema kutoka, wewe umetoka Mbeya umesema?
Mbeya.
Mpige, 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 mpige. Mpige Kinyakyusa kwanza.
Unamfahamu Senga?
Senga namfahamu, si mwigizaji.
Mwe, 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 mwe.
Sasa nataka nikusalimie. Yaani vile mwe mbonile mwe.
Ugonile tunui toro.
Twambombo. Ulembwike mwe.
Ndembi
Thomas.
Twakukaja.
tununi toro.
Mwe. Ulina masozi eti ndo nimezungumza Kiingereza nimechanganya. Yaani hapo nimekuruga mwe. Sasa ulisema kwamba utaenda kuja ku Dar es Salaam. Jana kuvulile kwamba ukija Dar es Salaam utakuwa mkali.
Nilijua alikuwa mkali.
Anyway, jamani. Bana, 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 bana,
Nilifanya mazoezi nikiangalia opportunity.
Okay.
Safia hatomaliza jamani. Huyo ndiye alikuwa Mr.
Mr. Fike.
Fike Wilson.
Hatari.
Na sasa basi, naomba tumpe nafasi yake katibu mkuu wa Tanzania Bodybuilding Federation, Mr. Francis nani? Mpu
Mapugila. Wakukaja naye. Mapugila.
Mapugi Lo.
La, Mapugilo. Wakukaja naye.
So I have to leave.
Yeah, asante sana bwana.
Good learning. Asante sana. Thanks for your time.
Mwe.
Yeah. Ndakafijo akikwaganira kangi.
Ndaga fiji mwe. Ndipo pa kutauni.
Unatia aibu huo, unajua kupiga push up.
Sasa nafikiri rais. Unajua mimi palikuwa pananichanganya, najua labda mtu tu mwenye mwili wake mkubwa anakuja anaingia anajaza. Ndio nilikuwa yani ndio hicho nilikuwa nakifahamu. Twende tukaangalie. Mwingine.
Haya bwana, huyu ndo Mr. Francis Mapugilo ambaye ni katibu mkuu wa Tanzania Bodybuilding Federation. Yes, karibu sana.
Asante.
Tumetoka kuwa na Mr. Fike hapa. Jamaa hawezi kupiga push up hapa. Wewe kama katibu mkuu wa Tanzania Bodybuilding, wewe mwenyewe unafanyaga mazoezi?
Yaishe.
Uko vizuri?
Au toa kipindi kile.
Mimi mazoezi ni sehemu ya maisha.
Okay. Sawa sawa. Uliza sasa. Uliza ile swali lako.
Lipi?
Ulikuwa unataka kumuuliza, uliza.
Okay. Brother Francis
Yes. Mapugilo.
Mapugilo.
Yes.
Wa Mbeya huko. Mbeya kukaja.
Mbeya.
Wakumyetu.
Wakumie.
Mwe. Mkonile.
Ugonile bwana.
Twakukaja. Mwe, umeona kwa nani?
Bwana huyu bwana anajua hicho hicho tu.
Okay. Sasa kaka, mimi najua na mimi nimekaa pale Mbeya pale, kwa hiyo nafahamu fika kabisa, nimesoma pale karibia miaka 10. Nataka niulize kwamba wewe unafanya mazoezi na mimi nataka nijue tu kwamba ya hii Tanzania Bodybuilding imeanza mwaka gani kwa hapa TZ?
Tanzania Bodybuilding Federation ilianza 1992,
Bwana kitambo.
Okay.
lakini ilianza kama club.
Okay.
Then idea ilivyoanza kutanuka ndio tukaamua kuanzisha federation kwa ajili ya kufanya mkusanyiko wa vijana, clubs, na mchezo uwe na faida yake.
Aha. Okay.
Kutengeneza terms of faida kwa washiriki, waone matunda, afya zao, ajira zao na kitu kama hicho.
Say, mimi ninavyojua federation kama ni muunganiko wa vyama.
Yes.
Kwa hiyo humu pia kuna muunganiko wa vyama mikoa.
Yes, mikoa ndio vyama.
Okay.
Aha.
Yes, yani kila mkoa una chama.
Aha.
Kile chama kinakuwa kimeundwa na clubs.
Okay.
Sasa hapa ni kama makao makuu.
Dar es Salaam.
Sawa sawa. Lakini hii Mr. Tanzania 2017 inachukua washiriki tofauti tofauti, sio lazima ni lazima awe katika chama husika ndo aingie katika shindano, au uliwaachia tu kila mtu ambaye anapenda mchezo huu ashiriki?
Automatically kila mshiriki lazima anatoka kwenye club.
Okay.
Okay.
Na club ndo mwanachama wa chama cha mkoa.
Unajua mimi palikuwa pananichanganya, najua labda mtu tu mwenye mwili wake mkubwa anakuja anaingia anajaza. Ndio nilikuwa yani ndio hicho nilikuwa nakifahamu. Kumbe wanatoka kwenye vyama bwana.
Mazoezi yana principle yake.
Aha.
Yaani mwili Sio bodybuilding.
Okay.
Kwa hiyo bodybuilding iko tofauti na michezo mingine. Na wenyewe ni lazima ukae gym ufundishwe, sio mazoezi unaondoka tu.
Sawa sawa. Tumetoka kuongea na Mr. Fike, ametueleza kuhusiana na Mr. Tanzania wa kwanza ambaye ni yeye, wa pili na wa tatu. Kwa nini ilichukua muda mrefu sana kuwa na mashindano haya ya Mr. Tanzania mpaka leo hii 2017?
Kikubwa kwenye bodybuilding, unajua bodybuilding ni night show. Ili muscles zionekanike ni lazima kuwe na mwanga unaofanana kwenye kona zote nne. Kwa hiyo lazima ufanye usiku. Gharama kuendesha bodybuilding ni kubwa.
Okay.
Kwa hiyo ilipofika mwaka jana katika kutafuta wadhamini tulifanikiwa kuwapata Pilipili Entertainment Company.
Oh, unawafahamu Pilipili?
Ah, nafahamu. So washasambaza kama movie zako wewe. Black Sunday. Na Black Sunday Kanumba.
Sawa sawa.
Sasa hiyo kampuni sisi tumewapa nguvu. Kwanza kampuni inashughulika na matangazo yote yanayohusiana na Mr. Tanzania.
Naifahamu.
Na mkurugenzi wa Pilipili Entertainment yeye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Mr. Tanzania.
Oh.
Mr. Nilesh.
Tumewapa madaraka hayo ili kuweza kufufua mchezo kwa masharti tuliopeana nayo kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo tunategemea sasa hivi tunaanza mwaka wa kwanza, tunaangalia Mwenyezi Mungu ishara akitupa tutaendelea mbele.
I say tuna uhakika kuwa na Mr. Tanzania kwa miaka 5 sasa hivi. Kwa hiyo hata wewe upo nyumbani, Fike kasema hapo una train kwa miaka 5 unashinda Mr. Tanzania.
Yes, lakini sasa kwa nini Pilipili? Kwa nini Pilipili wadhamini wa Pilipili?
Wadhamini. Sio Pilipili tu. Kupata mdhamini kwa Tanzania ni kazi sana.
Sawa sawa.
Tumempata Pilipili, bado tunashukuru Mungu.
Okay. Mshindi naambiwa atapata gari. Akishinda ndo basi inaishia tu hapo, amepata gari basi, au kuna plan zozote?
Kwa Mr. Tanzania mshindi ana zawadi ya gari, ana zawadi ya 10 million.
Mungu we.
Alafu bado ataingia mkataba na Pilipili Entertainment.
Mungu wangu. Cheers. Cheers.
Cheers.
Milioni 10.
Milioni 10.
Milioni 10.
Na gari.
Milioni 10.
Gari driving. Mkoko. Hata
Sasa hiyo ni sifa ya zawadi, lakini bado ana haki ya kwenda mwaka huu tutampeleka, mwaka kesho itakuwa tunampeleka UK ya Mr. World.
Uingereza, cheers again.
Cheers.
Cheers kwa raha zako.
Hello, hello.
Hello, hello.
Hapana jamani.
UK. Mimi nimekwenda Angola tu nimesimulia. Ni wazimu. Haya tuendelee.
India!
Bado wale Style Icon na Photogenic wataingia mkataba wa miaka 3 na Pilipili Entertainment.
Bwana.
Kwa ajili ya matangazo. Kwanza Style Icon lazima naye aende UK kwa Mr. World.
We.
Na bado ataingia mkataba wa matangazo na Pilipili Entertainment.
Uingereza, UK Uingereza Usifikiri Ukonga hapa.
So Ukonga.
Uingereza.
I say. Hii si ya kukosa hii, I say.
UK, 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 milioni 10. Yaani na gari.
Na gari. Na Style Icon ana milioni 5.
Ah, kwa
Okay. Majaji sasa inakuwaje? Maana naona kuna vitu, kuna Mr.
Hapo.
Tanzania ambao wale ndo wenye misuli, lakini kuna huyo icon, kuna wa fashion, si ndio? Alafu kuna handsome. Sasa majaji hapa inakuwaje hapa? Maana mimi ukiniambia ni jaji mtu wenye misuli siwezi, nitaangalia tu misuli mimi sielewi. Lakini ukiniambia nichague handsome, oh yeah, nitakuchagulia Mr. Handsome. Inakuwaje hapo kwenye majaji?
Okay, majaji watakuwa aina mbili. Kuna majaji wa Style Icon, fashionist watakuwepo majaji watatu, na Mr. Tanzania kutakuwa na majaji wanne.
Okay.
So majaji wa Mr. Tanzania watakuwa ni watu wenye ufahamu mpana wa kujua misuli ya binadamu 600 inakaaje, imegawanyikaje.
Misuli 600.
Kwa hiyo na bado watakuwa na semina kama wiki nzima kwa ajili ya kutafuta uhalali wa mtu kuchaguliwa kwa Mr.
Wewe kwako 100.
Tanzania.
I say.
Na hapo hapo kwenye swali hapo hapo. Je, hao na wenyewe wamepitia huko na wana misuli kama hao wanaenda kuwachuja? Maana ila wamo jue mkuu.
Au judges. Yes, judges lazima mwana michezo anajua, ya of course wako vizuri.
Wako fit kidogo. Ukinichagua kama mimi inabidi mlango uwe wazi kwanza. Wakati unajaji mshindi unasema na mshindi wetu wa leo ni, unamtajia nje.
Wako vizuri. Wako vizuri. Yani zaidi ya hiyo bado kuna ulinzi unakuwepo, alafu umeshindwa kwa nini ulete nani?
Mimi nataka niulize hapo hapo kwenye Mr. Tanzania. Ni lazima uwe tu mkubwa, yani uwe umejaza au yani uwe tu umekatika? Yani sijaelewa hapo. Na pengine hata wana
Kuna sijui nashindwa kuongea kwa Kiswahili. Misuli iliyogawanyika kunakuwa na body definition.
Okay.
Okay.
Sio mtu mkubwa basi anakuwa ndio nani, hapana, kuna mgawanyiko wa misuli. Unaweza kuwa mkubwa bado usiwe na definition ya mwili. Of course ukubwa wa mwili unamata, lakini definition inamata zaidi.
Okay.
Du.
Yeah.
I say. Haya bwana, hizi ndio raha za Kamau Steel Mr.
Kazi ipo.
Tanzania 2017. Kama una lolote unataka kumuuliza katibu before nimruhusu.
Nini unaiambia serikali? Hususan nazungumzia waziri wenye dhamana husika kuhusiana na mchezo wenu.
Unajua TBBF imesimama kwa ajili ya kujua afya za Watanzania.
Sawa.
Fit for the nation, na bado ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo serikali ikitusupport sisi namna ya nadhani utaalamu zaidi. Unajua tuko third world, tukipata utaalamu zaidi, kuna walimu wapo, lakini wanahitaji utaalamu zaidi, itakuwa nzuri zaidi.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi bwana nikushukuru sana.
Na imani. Yeah.
Asante, nashukuru.
Nadhani
Hakuna kitu chochote Mheshimiwa Harrison, nafikiri unasikia hii, nitakuona. Mimi nawasemea wako vizuri. Sasa basi kama ilivyokuwa ada Mona, kama ilivyo kawaida, nilikwambia saa zile palikuwa na kelele cha kusema twende tukaone basi waandikishaji kule kunaendelea kitu gani.
Wale 100.
100 wale pale wale, tujue kwamba what is going on. Kiingereza hicho kidogo umejitahidi.
Ila sasa mwanzo nilikukataza kwa sababu nilikuwa nataka tuongee na Fike pamoja na Mr. Francis. Sasa hivi bwana nakuruhusu. Twende.
Let's go. Heno heno. Mwe jamani, ukiniona hivi yani ndo naenda kwa jaji. So sorry, kuangalia, kuwatizama.
Waje nyanyuka nenda.
Bwana.
Mimi nakuja, tangulia.
Bwana wewe.
Tangulia.
Haya. Twende.
Nakuja, kwani lazima utembee na mimi ili uonekane uko na mdada mkali.
Glasi yangu ni sawa. Basi tu yani.
Nenda bwana, nakuja.
Na mimi mwenyewe mkali.
Kabla hujaangalia unadhani una kilo ngapi? Sasa mbona umechungulia?
Kwenye 105 hivi.
105.
Yeah.
Twende tukaangalie.
Mtazamaji, karibu kwa mara ya kwanza katika show kubwa kabisa ambayo imeandaliwa na Pilipili Entertainment wakishirikiana na Tanzania Bodybuilding Federation. Wanakuletea shindano la kumtafuta Mr. Tanzania, Mr. Handsome na Mr. Photogenic 2017. Unataka kujua ni nini ambacho kinaendelea? Leo niko mara ya kwanza, mamista wapo wamependeza, na kwa leo basi wamekuja kujiandikisha kwa ajili ya shindano la Mr. Photogenic. Unataka kuwaona, unataka kujua wao wanafikiri ni nini ambacho kitaendelea? Stick around. Naitwa Yvonne Cherry Mona Lisa. Let's go check. Habari bwana.
Nzuri bibi.
Kabla hujaangalia unadhani una kilo ngapi? Sasa mbona umechungulia?
Kwenye 105 hivi.
105.
Yeah.
Okay. Na urefu?
Urefu nimesahau mara mwisho mpaka nachukua passport nimesahau, uongo zambi.
Umesahau.
Yeah.
Jamaa kasahau ana urefu ngapi, lakini anasema ana kilo 100 na. Haya, subiri tuone. Okay. Ana urefu ngapi?
87.95.
87 ni urefu.
Ya, uzito kilo ya
Kilo. Jamaa mbona kajiongeza sana? Oye, una kilo 87 mshikaji.
Yeah. Maki kama mwezi hivi nilikuwa sijapima, uongo zambi, naongea ukweli.
Haya bwana. Na urefu?
sentimita 169.
Sentimita 169. Kwa hiyo sasa hivi unajua una sentimita 169.
Nafahamu.
Uko tayari kwa ajili ya Mr. Photogenic?
Niko tayari.
Unadhani kuna nini ambacho kitaendelea humo ndani zaidi ya kupima uzito na urefu?
Kwa sababu ninavyojua mimi tutavaa nguo za mazoezi, tutavaa nguo za kiofisi na tutavaa nguo za kawaida. Kwa hiyo mimi niko nimejiandaa, nguo zangu ziko pale, niko vizuri.
Upo tayari kabisa.
Niko vizuri.
Unadhani wewe ni Mr. Photogenic 2017? Kweli?
Yeah.
Hamna mtu ambaye umemwona hapa anakutisha tisha?
Mimi siogopi. Mimi huwa nathubutu.
Good. Kila la heri. Haya bwana. Huyo jamaa huyo alisema na kilo 100 na lakini ana kilo 87. Sasa mimi nataka, kwa mimi ninavyohisi, kuna jamaa ana kilo zaidi ya 100. Subiri tumcheki. Alafu inatokea sasa huyu ndo anakuwa na kilo 80, sasa inakuwaje? Huyo
Tajia hata kabla sijaanza.
Una kilo ngapi?
Wah, can you guess first na kilo ngapi?
Mimi kwa kuangalia inawezekana 120.
You're wrong, my sister. Ni zaidi ya hapo.
150?
Up at least you are going.
Kweli?
Yes. You want to prove that?
Haiwezekani. Yes. Okay. Let's prove it. Ana kilo zaidi ya 150 anasema.
Just have a look.
157.
I feel good. La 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 la.
Hey! Jamaa ana kilo 157.
Now you believe me?
Hivi watu unanibeba kwa mkono mmoja?
For sure. Like a baby.
No, ukishashuka utanibeba. Ana urefu ngapi?
Sentimita 176.
176. Ila tunalingana urefu.
Yeah, not bad. Lakini uzito usogee hata chembe.
Naomba unibebe.
You want me to curl you up like a baby? I told you, buddy. Now you believe me, huh?
Put me down bwana.
That's what's up.
Haya bwana, huo ndio utamu wa Mr. Photogenic, Mr. Tanzania na Mr. Handsome. Unataka kujua nini kinaendelea, usiondoke. Haya bwana, tushaona watu wamepima mauzito na maurefu nini, lakini kuna watu wengine bado wanasubiria hapa. Inawezekana wana kiherehere na kimuemue. Anyway, subiri tuongee nao. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Mzima?
Mzima kabisa, vipi hali?
Safi. Mbona unatetemeka babu?
Ah, no, sitetemeki, niko sawa.
Wewe ni Mr. Handsome?
No, Mr. Photogenic here.
Mr. Photogenic, una uhakika?
Yeah, nina uhakika.
Ushawahi kupiga picha ya lini hapo ikatokelezea?
Nimeshapiga picha nyingi sana, ziko mbele, zina survive mbele huko sasa hivi.
Mbele wapi?
USA, Wapi kote zina survive tu.
Kweli?
Serious.
Na watu wakiona wanasema wow.
Yaani vibaya mno. Yeah.
Unadhani hapa umefika, kitakachofuata ni nini?
Kitakachofuata huko ndani ni kwa ajili ya kupiga picha mbalimbali.
Okay.
Hususan picha kama tatu hivi kwa ajili ya picha moja hapo kwa ajili ya vazi la mazoezi moja, tutapiga picha kwa ajili ya cash.
Okay.
Vazi la kawaida lile kama hivi na la kiofisi pia kama hivi.
Naona umejikoki, uko vizuri sana.
Yeah. Niko sawa, yeah.
Mimi ninavyokuona hivi nitegemea labda nitakuona kwenye Mr. Tanzania hivi. Kwa nini Mr. Photogenic?
No, Mr. Photogenic ni kitu ambacho nategemea sana kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Photogenic, kwa ajili ya matangazo mbalimbali na nini.
Okay.
Niko fiti katika hilo, ndio maana nimeamua kuchagua hilo.
Unapiga mazoezi siku ngapi kwa wiki?
Kwa wiki napiga siku 5.
Kweli? Siku mbili unapumzika.
Yeah, serious. Siku 2 napumzika.
Babu uko vizuri.
Yeah.
Kila la heri. Haya bwana. Haya bwana. Tumeongea na baadhi ya washiriki, lakini hapa namuona kuna wadada nini wamependeza hapo, mimi sijui kazi yao. Mambo vipi? Wazima. Hapa sasa kuna nini kinaendelea?
Registration ya mamista na ma photogenic na ma bodybuilders.
Okay. Okay. Sasa hapa wakija wana kitu gani hasa ambacho mnakiangalia?
Hapa wakija, the first thing wanachotakiwa wakifanye, wanakuja kujiregister majina yao, upate kujua page yao, height na weight.
Okay.
Yeah.
Alafu mnamruhusu mbele.
Alafu tunamruhusu aende mbele sasa afuate information zingine, lakini hapa tunachokifanya kwa sasa hivi tunapima weight na height zao na kuwapatia badge namba zao.
Okay. Kuna mister ambaye kapita hapo mmemwona wow kidogo, yani anaweza akakuchukua jumla jumla.
Bado tunaangalia.
Bado bado wewe jichunge sana. Haya bwana. Hao ndio madada na huu ndio utamu na uhondo wa Mr. Photogenic 2017.
Kwa ajili ya kupata kila linalojiri, tafadhali subscribe katika chaneli yetu na ubonyeze link inayojitokeza ili kufurahia video zaidi.